Sana. So Betty alikuwa ameolewa na huyu mchungaji ambaye ni wa cult. So kuondoka kwake pia haikuwa rahisi sana. Wewe mkuu bibi ya mchungaji, alafu tena uondoke uende uolewe na mtu ambaye si mchungaji. So unaona yale maagano yako very strong sana, yako very strong. Na alipotoka pale akaenda akaingia kwenye ndoa nyingine. Sidhani kama aliingia, mimi ni maoni yangu na mnielewe maoni yangu binafsi, sidhani kama aliingia kwenye ndoa kwa sababu ya upendo, hapana. So, cult zingine wanapotoka ndani, wengine wanapotoka kwenye cult, wengine wanakufaga cult. Usidhanie kwamba wakati Betty alitoka kwa Kanyari alifurahi, hapana, kwa sababu alipoenda huko obvious tu angeenda kutambua mambo ambayo yanaendelea kule kule. Kwa hivyo haikukuwa ni furaha, angefurahi. Nadhani kama alifurahi yako kwake Betty kutoka mahali pale, na ametoka kwa sababu ya Kanyari kupatikana na scandal ya 310. So kawaida angefurahi. Na ukiona mahali ambapo madhabahu inachomewa nyama, watu wanakula kwenye madhabahu na ni kanisa, jua hapo direct hapo ni kwa mchawi ama ni kwa mganga. So ukiona mahali ambapo nyama zinachomewa kwenye madhabahu na watu wanakula, unakula maagano, hiyo ni maagano. Jambo la kwanza, Betty Bayo alipoanza kuimba na akapata fame na akapata pesa, kilichofuatia yeye aliingia kwenye cult. So alipoingia kwenye cult, na utauliza msukumo gani huyu umesukuma huyu dada ambaye anaimbia Mungu huyu na ameingia kwenye cult? Pesa zilimsukuma kuingia kwenye cult. Kwa sababu sasa alifika mahali alipokuwa fame, pesa zikaanza kumfuata na akaona sasa pesa, na akaanza kuona sasa hahitaji kuzama sana kwa Mungu, anahitaji sasa kuzama sana kwa pesa. Na alipozama sana kwa pesa ndiyo alijipata kwenye cult. So amekaa kwa ile cult na kaolewa na huyo mtu wa cult, na amekaa pale wakazaa watoto. Na wakati ile cult ilipokuja kuwa exposed dunia mzima, ikasemekana ni cult, ikasemekana kwamba mwenye cult na kazi yake ni kutapeli watu na kuwadanganya na kuweka nini shindano kwenye mikono na kutumia dawa zingine wanaweka ndani ya maji, wanaosha watu miguu. Wanasemekana sasa yule mtu ako na uchawi, yaani mtu amerogwa, inapoosha miguu yake inatoka damu na inatoka shindano, kumbe shindano zimewekwa kwenye mikono, ikawa ni biashara. So alipokuwa exposed, na kwa sababu Betty Bayo ni mtu ambaye sasa amekuwa fame, mtu wa kimataifa, akaona fame yake itarudi chini. Na alipoona fame itarudi chini, akaamua sasa nao atasafisha jina lake, akajiondoa wapi? Kwenye cult. So jambo la kwanza mimi nasema kama kuna kosa kubwa lilifanyika, hata kama angejiondoa kwenye cult, jambo la kwanza tayari ameolewa. Na kama umeolewa, kuondoka hivi kwenye maagano, kwenye ndoa na kwenda kwenye ndoa nyingine, Mungu anachukia divorce. God hates divorce. Jambo la kwanza, unapotoka kwenye ndoa moja na kwenda kwenye nyingine inaitwa usherati. Ama inaitwa uzinzi. So kulitokea hiyo, akatoka kwa ndoa moja akaenda kwa nyingine. So hata kama aliolewa kwa mtu ambaye si wa kiungu, jambo la kwanza hakufosiwa. Alienda kwake. Na Mungu anasema do not separate. Ukishaolewa, kifo ndicho kitakutenganisha. Kuna maagano katika kuolewa ambao wanafanya wewe na mume wako. Na watu wengi ndoa zao zime nini, watu wengi ambao walivunja yale maagano ya ndoa, unakuta hata kuolewa inakuwa na shida, kwa sababu kuna yale maagano mlio unafanya wewe kuwa na mume wako. Kwa hivyo sasa unapotoka kwa yale maagano kwenda kuweka maagano mengine, pia inakuwa ni ngumu, inakuwa ni shida, na maagano mengine inakuwa ni strong sana. Unakuta watu wengine walipooana, mwingine hata wengine walikata vidole, mwingine akakonywa akalamba damu, na mwingine akalamba damu, wengine waliweka maagano ya damu. So kuachana inakuwa ni ngumu sana. So kuna kitu kinaitwa covenant ambacho tunazungumzia sasa. Covenant, mnapoweka covenant na mume wako, ile covenant kuivunja pia inahitaji kwamba lazima sasa kuivunja, ni kazi kuivunja ile covenant. Na usipovunja ile covenant itakuhangaisha. Sababu ukitoka uende katika ndoa nyingine, kwanza huyo alikuwa na mchungaji.
Jambo la kwanza, na kuna watu wanaowaonya hapa ambao labda ungependa kuolewa na mchungaji. Jua ukiolewa na mchungaji, yule mchungaji hata ageuke akuwe msherati, akuwe mwizi, akuwe muuaji. Kuacha mchungaji kwenda kuolewa kwa mtu mwingine inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna vifungo. Kuna vifungo fulani ambavyo amekufunga. Eh? So na wote ambao unakutanga mtu, hata wale watu ambao wanafanya usherati na watu na wachungaji. Mtu akilala na mchungaji, jambo la kwanza ndoa yake inafungwa kwa sababu umekuwa connected. Eh? Na kwa sababu yule mtu ni anointed, ni mtu ambaye alipakwa mafuta, ukilala na yeye, jambo la kwanza kama ni ndoa inakupotea, ndoa yako inaponyoka, hauwezi olewa. Maana unakuwa kama mke wake. Uko connected na yeye spiritually. Kwa hivyo kuolewa kwako inakuwa ni ngumu sana. Na hapo wadada wengi wanaosikiza mahali hapa, hata wengi wanajua kama alala na mchungaji, yeye kuolewa kwake ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kuna hitaji kwamba lazima yale maagano yaende yavunjwe, wengine hata waende watoe sacrifice ndio labda wafunguke. Lakini wengi unakuta kuolewa ni ngumu sana. So Betty alikuwa ameolewa na huyu mchungaji ambaye ni wa cult. So kuondoka kwake pia haikuwa rahisi sana, wewe mkuu bibi ya mchungaji alafu tena uondoke uende uolewe na mtu ambaye si mchungaji. So unaona yale maagano yako very strong sana. Yako very strong. Na alipotoka pale akaenda akaingia kwenye ndoa nyingine. Sidhani kama aliingia, mimi ni maoni yangu na mnielewe maoni yangu binafsi. Sidhani kama aliingia kwenye ndoa kwa sababu ya upendo, hapana. Yeye alipata tuka kijana ambako kako very handsome, na kwa sababu yeye ni mtu very fame, hangetaka kijana ambao kamechaka chaka kamechapwa chapwa najua. Aliangalia kijana ambaye ni very handsome kushinda yule ambaye aliyekuwa mume wake wa cult. Na wakafanya harusi na wakaanza kuishi na yeye. So pia yeye ni mtu ambaye alikuwa anataka mambo ambayo ni ya kuvutia, kwa sababu aliona huyu kijana akienda nayo pia watu wanamwambia hapo ulifanya nini, hapo uliangukia, na hapo ulichagua. Sasa na kwa sababu hakutaka kujiangusha, kwa sababu onge mwambie wewe umetokaje kwa mtu fulani na umeolewa na mtu hata mwenye hana sura, mtu hapo ambaye hana nini. So aliangalia the kijana ambaye yuko very handsome. Na wakaweza kuwa wanaishi na yule kijana, lakini tatizo kubwa ilikuwa ni maagano ile ya kwanza walikuwa wameweka na mume wake. So yale maagano ndio yalimfunga. Hata kama angeenda kwa ndoa nyingine, unakuta watoto bado wanakuja kwa Kanyari, watoto bado Kanyari ndiye anawasomesha. So inakuwa sasa pale kutengana bado wewe tu ni kwa jina umeolewa, lakini bado ile covenant bado iko pamoja, bado mmeunganishwa, bado mngali kitu kimoja, bado watoto bado wameunganisha, mngali kitu kimoja. So hiyo ndoa yake hata kama haliolewa, hakukuwa na kitu kutengana, hakukuwa na hiyo covenant. Ilikuwa ngumu sana kuvunja, haikuvunjwa. Ndio unakuta kwamba walikuwa ni kama walikuwa pamoja, mpaka inatokea kwamba yule kijana hiyo mwenye ameoa Betty anamleta watoto na anaenda na anakuja na Betty kuleta watoto kwa nini, kwa baba yao, jambo ambalo halijaonekana kabisa. That means kwamba ile covenant walikuwa wameweka nani Betty na mume wake wa kwanza ilikuwa very strong. So kuna kitu ambacho nazungumza ambacho ni covenant, making covenant.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to our channel. Guys, as you can see, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kuna hii story yenye inaendelea kuchacha kwenye mitandao. Wakenya wamepigwa na butwaa. Wakenya wamepigwa na butwaa after kusikia story ya Betty Bayo vile alikufa na leukemia cancer, na bila shaka tukamtafuta pastor ambaye ako hapa, nataka ajiintroduce before tuende mbali. Karibu sana pastor.
Okay, Bwana asifiwe sana wote mnapomsikiliza. Natumai kwamba wengi wenu mnanijua na labda wewe ni mara yako ya kunitazama. Naitwa Bishop Israel. Mimi naitwa Bishop Israel na natumai kwamba nimekuwa kwenye mitandao mingi zaidi ya 30 channels nikiweza kufunza pia kutoa mashauri katika mambo ya kiroho. Na siku ya leo tumeweza kughadhabika sana kupitia kwa kifo cha huyu dada Betty Bayo, na hakika Kenya yote tunaomboleza kwa sababu ya dada Betty Bayo.
Na nasema kwamba pole sana kwa sababu ya familia, kwamba natoa rambirambi zangu kwa sababu ya familia ya Betty Bayo, wazazi, mama, marafiki na watoto. Ni natoa kwamba natoa rambirambi zangu kwenu kwamba Mungu awafariji roho zenu, maana maandiko yanasema kwamba tulie na wanaolia. So kwa wakati huu tunalia pamoja na nyinyi, na najua kwamba Mungu atawatia nguvu. Yes, karibuni sana.
Asante sana Pastor. So Pastor, sababu yenye imefanya tukutafute, watu wengi wameshtuliwa na hiyo kifo kwa sababu ukiangalia post ya mwisho ya Betty Bayo ilikuwa Monday na ikiwa sorry, ilikuwa Sunday, na ikiwa Monday saa 7 tukapata breaking news ya kwamba Betty Bayo ameweza kutuacha kwa sababu alikuwa ameungua leukemia cancer, of which watu walikatana nayo kabisa, na tukaona ni vizuri pia wewe utuambie maoni yako ni gani.
Kuna kitu kimoja mimi nitazungumza tu, kwa sababu jambo la kwanza mimi ni mshauri, na pia huwa ninashauri watu na pia kuwafunza. Jambo la kwanza, Betty Bayo tumemjua katika nyimbo zake sana za kubariki mioyo, na wakati tumempata katika nyimbo za kubariki mioyo yao, jambo la kwanza tumestajabika sana na huyu wimbo huu wa na huyu dada mwimbaji Betty Bayo. Tulimjua kama dada mwimbaji, dada aliyekuwa na nyota kubwa, dada ambaye alikuwa na destiny kubwa sana, lakini tumepata hii habari kwa mshangao na pia imetushtua sana. Tunajua kwamba Betty alikuwa dada mwenye nyota kubwa sana, na hakika kwamba mambo ambayo yamempata ni mambo ya kushangaza. Hatukutarajia kwamba Betty Bayo atakufa tu kifo cha premature death. Manake mapenzi ya Mungu ni kwamba watu waishi miaka yao, waone wajukuu na vitukuu, na waishi mpaka kizazi cha pili. So litupata kwa mshangao kwamba Betty amekufa na ametuacha hivyo mapema, si jambo ambalo ni jambo nzuri. So na mimi napozungumza nafundishanga, nazungumza kama ninapotea. Sasa nizungumze maisha ya waimbaji. Betty Bayo alikuwa mtu ambaye ana nyota kubwa, lakini ghafla tu nyota yake imepotea hivyo. So waimbaji wengi ambao mnanitazama hapa, ni vizuri kwamba mnapoimba, mtu akijua ako na nyota, ni vizuri sana uweze kwamba hiyo nyota yako ni vizuri sana uweze kuijengea msingi wa kiroho. Maana unapoijengea msingi wa kiroho, ninajua kwamba itakuwa protected. Lakini waimbaji wengi waimbaji wengi walio na nyota hawana misingi ya kiroho. Na wengine kabisa wameshindwa kuijengea misingi, na ndio unakuta waimbaji wengi wanapojaribu kuinuka hivi wanaanguka tu chini kighafla. Tulikuwa na mwimbaji kitambo alikuwa anaitwa Emma Chichi. Nafikiri Emma Chichi hata alikuwa ni kabla, labda katika enzi zenu, labda pengine hamkuwa mmezaliwa ama labda mlikuwa watoto wadogo. Emma Chichi alipoanza tu kuivi, nyota yake ya uimbaji ilipoanza kung'ara, Emma Chichi alituacha tu kighafla na akafa tu kifo ambacho ni cha kushangaza cha premature death. Baada ya hapo kukaja mwimbaji mwingine anaitwa Chibalonza. Chibalonza akaiba tu wakati nyota imeanza kung'ara, Chibalonza akatuacha na akaenda akalala. Kukaja mwimbaji mwingine ambaye alikuwa ni mwimbaji wa kimataifa sana, alikuwa ameguza roho za watu, alikuwa anaitwa Fanuel Zedekia. Fanuel Zedekia nyimbo zake ziliguza roho za watu, lakini unakuta kwamba yeye alipokufa alikufia katika nchi ya Israel, mpando tu kwenye madhabahu hivi, basi nyota yake ya uimbaji ikazimiwa mahali pale. Hivi hapa kulitokea pia kukaja sasa, kuna yule ambaye alikuwa anaimba katika The Zablons, ambaye ni kijana mdogo sana, wa umri mdogo sana, umri wa miaka 30, na alipoimba tu wakati nyota inang'aa hivi, basi akakufa. Sasa swali ni hili, mbona waimbaji wetu wanakufa Vifo ambavyo ni premature death, tena haraka haraka hivi. Lazima tujiulize ni nini kinachoendelea katika hao waimbaji wetu. Na unakuta wengi wao wale ambao unakuta kwamba wamemwacha Mungu, ndio unakuta kwamba bado wanaimba mahali pale. Lakini kuna wale ambao walio ndani ya Yesu, lakini unakuta kwamba anapoimba tu kidogo anaondoka. Kuna mwimbaji mtu kama Bahati. Bahati alianza na mwili akamalizia kwa roho. Sasa yule mwimbaji nani, unajua jambo la kwanza, shetani unapoenda upande wake, yeye hana shughuli na wewe. Maana sasa ametoka upande wa Mungu, yuko upande wa shetani. Sasa yeye shetani hana haja na yeye. Utakuta wengine kama hao, hakuna kitu ambacho kinasumbuka kwao, hana vita vya kiroho, hana maadui, kwa sababu amejoin shetani. Mtu kama Willy Possessed, alikuwa anaitwa ni Willy Possessed, alikuwa anaitwa Willy Paul wakati alipokuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini alipoingia kule kwingine akaitwa Willy Possessed. Sasa Willy Possessed pia hakuna mtu anashughulika na yeye, hakuna vita alivyo navyo, kwa sababu aliingia upande mwingine akajoin shetani. So wako pale mahali pale. So hawa wao wako ndani ya Yesu. Nauliza, mbona nini kinatokea kwamba wanakufa kufa hivi? Nataka kuangalia kitu ambacho ni misingi ya kiroho. Waimbaji wengi wakati ambapo wako na shida huwa wanaimba na wanazama sana ndani ya Yesu na wanaguza roho za watu sana. Lakini pesa zinapoingia, wengine wao hata hawana madhabahu ambayo huwa wanaenda. Hata ukiuliza mtu kanisa lako ni lipi, atakwambia mimi hata kanisa saa hizi sina kanisa, kwa sababu anapookoka anakuwa yeye ndio bishop, anakuwa yeye ndio pastor, anakuwa ndio mwinjilisti, na anakuwa ni kila kitu. Yeye hawezi kontroliwa na mtu. Leo utakuta kwamba leo ameenda kuimba Catholic, leo ameenda kuimba ACK, leo ameenda kuimba kanisa gani, anakuwa mtalii na anakosa msingi ya kiroho, anakosa mpaka baba wa kiroho. So tunapoangalia sasa mtu kama Betty Bayo, tukiuliza mtu Betty Bayo baba wake wa kiroho ni nani? Kuna mtu anajua baba wa Betty Bayo wa kiroho? Ni ngumu sana, hatujui, kwa sababu jambo la kwanza, Betty Bayo alipoanza kuimba na akapata fame na akapata pesa, kilichofuatia yeye aliingia kwenye cult. So alipoingia kwenye cult, na utauliza msukumo gani huyu umesukuma huyu dada ambaye anaimbia Mungu huyu na ameingia kwenye cult? Pesa zilimsukuma kuingia kwenye cult. Kwa sababu sasa alifika mahali alipokuwa fame, pesa zikaanza kumfuata na akaona sasa pesa, na akaanza kuona sasa hahitaji kuzama sana kwa Mungu, anahitaji sasa kuzama sana kwa pesa. Na alipozama sana kwa pesa ndiyo alijipata kwenye cult. So amekaa kwa ile cult na kaolewa na huyo mtu wa cult, na amekaa pale wakazaa watoto. Na wakati ile cult ilipokuja kuwa exposed dunia mzima, ikasemekana ni cult, ikasemekana kwamba mwenye cult na kazi yake ni kutapeli watu na kuwadanganya na kuweka nini shindano kwenye mikono na kutumia dawa zingine wanaweka ndani ya maji, wanaosha watu miguu. Wanasemekana sasa yule mtu ako na uchawi, yaani mtu amerogwa, inapoosha miguu yake inatoka damu na inatoka shindano, kumbe shindano zimewekwa kwenye mikono, ikawa ni biashara. So alipokuwa exposed, na kwa sababu Betty Bayo ni mtu ambaye sasa amekuwa fame, mtu wa kimataifa, akaona fame yake itarudi chini. Na alipoona fame itarudi chini, akaamua sasa nao atasafisha jina lake, akajiondoa wapi? Kwenye cult. So jambo la kwanza mimi nasema kama kuna kosa kubwa lilifanyika, hata kama angejiondoa kwenye cult, jambo la kwanza tayari ameolewa. Na kama umeolewa, kuondoka hivyo kwenye maagano, kwenye ndoa na kwenda kwenye ndoa nyingine, Mungu anachukia divorce. God hates divorce. Jambo la kwanza, unapotoka kwenye ndoa moja na kwenda kwenye nyingine inaitwa usherati, ama inaitwa uzinzi. So kulitokea hiyo, akatoka kwa ndoa moja akaenda kwa nyingine. So hata kama aliolewa kwa mtu ambaye si wa kiungu, jambo la kwanza hakufosiwa, alienda kwake. Na Mungu anasema do not separate. Ukishaolewa kifo ndicho kitakutenganisha. Kuna maagano katika kuolewa ambao wanafanya wewe na mume wako.
Na watu wengi ndoa zao zime nini, watu wengi ambao walivunja yale maagano ya ndoa, unakuta hata kuolewa inakuwa na shida, kwa sababu kuna yale maagano mlio unafanya wewe kuwa na mume wako. Kwa hivyo sasa unapotoka kwa yale maagano kwenda kuweka maagano mengine, pia inakuwa ni ngumu, inakuwa ni shida, na maagano mengine inakuwa ni strong sana. Unakuta watu wengine walipooana, mwingine hata wengine walikata vidole, mwingine akakonywa akalamba damu, na mwingine akalamba damu, wengine waliweka maagano ya damu. So kuachana inakuwa ni ngumu sana. So kuna kitu kinaitwa covenant ambacho tunazungumzia sasa. Covenant, mnapoweka covenant na mume wako, ile covenant kuivunja pia inahitaji kwamba lazima sasa kuivunja, ni kazi kuivunja ile covenant. Na usipovunja ile covenant itakuhangaisha. Sababu ukitoka uende katika ndoa nyingine, kwanza huyo alikuwa na mchungaji. Jambo la kwanza, na kuna watu wanaowaonya hapa ambao labda ungependa kuolewa na mchungaji. Jua ukiolewa na mchungaji, yule mchungaji hata ageuke akuwe msherati, akuwe mwizi, akuwe muuaji. Kuacha mchungaji kwenda kuolewa kwa mtu mwingine inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna vifungo. Kuna vifungo fulani ambavyo amekufunga. So na wote ambao unakutanga mtu, hata wale watu ambao wanafanya usherati na watu na wachungaji. Mtu akilala na mchungaji, jambo la kwanza ndoa yake inafungwa kwa sababu umekuwa connected. Na kwa sababu yule mtu ni anointed, ni mtu ambaye alipakwa mafuta, ukilala na yeye, jambo la kwanza kama ni ndoa inakupotea, ndoa yako inaponyoka, hauwezi olewa. Maana unakuwa kama mke wake. Uko connected na yeye spiritually. Kwa hivyo kuolewa kwako inakuwa ni ngumu sana. Na hapo wadada wengi wanasikiza mahali hapa. Hata wengi wanajua kama alala na mchungaji, yeye kuolewa kwake ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kuna hitaji kwamba lazima yale maagano yaende yavunjwe, wengine hata waende watoe sacrifice ndio labda wafunguke. Lakini wengi unakuta kuolewa ni ngumu sana. So Betty alikuwa ameolewa na huyu mchungaji ambaye ni wa cult. So kuondoka kwake pia haikuwa rahisi sana, wewe kuwa bibi ya mchungaji alafu tena uondoke uende uolewe na mtu ambaye si mchungaji. So unaona yale maagano yako very strong sana. Yako very strong. Na alipotoka pale akaenda akaingia kwenye ndoa nyingine. Sidhani kama aliingia, mimi ni maoni yangu na mnielewe maoni yangu binafsi. Sidhani kama aliingia kwa ile ndoa kwa sababu ya upendo, hapana. Yeye alipata tu kijana ambako kako very handsome, na kwa sababu yeye ni mtu very fame, hangetaka kijana ambao kamechaka chaka kamechapwa chapwa najua. Aliangalia kijana ambaye ni very handsome kushinda yule ambaye aliyekuwa mume wake wa cult. Na wakafanya harusi na wakaanza kuishi na yeye. So pia yeye ni mtu ambaye alikuwa anataka mambo ambayo ni ya kuvutia, kwa sababu aliona huyu kijana akienda nayo pia watu wanamwambia hapo ulifanya nini, hapo uliangukia, na hapo ulichagua. Sasa na kwa sababu hakutaka kujiangusha, kwa sababu onge mwambie wewe umetokaje kwa mtu fulani na umeolewa na mtu hata mwenye hana sura, mtu hapo ambaye hana nini. So aliangalia the kijana ambaye yuko very handsome. Na wakaweza kuwa wanaishi na yule kijana, lakini tatizo kubwa ilikuwa ni maagano ile ya kwanza walikuwa wameweka na mume wake. So yale maagano ndio yalimfunga. Hata kama angeenda kwa ndoa nyingine, unakuta watoto bado wanakuja kwa Kanyari, watoto bado Kanyari ndiye anawasomesha. So inakuwa sasa pale kutengana bado wewe tu kwa jina umeolewa, lakini bado ile covenant bado iko pamoja, bado mmeunganishwa, bado mngali kitu kimoja, bado watoto bado wameunganisha, mngali kitu kimoja. So hiyo ndoa yake hata kama haliolewa, hakukuwa na kitu kutengana, hakukuwa na hiyo covenant. Ilikuwa ngumu sana kuvunja, haikuvunjwa. Ndio unakuta kwamba walikuwa ni kama walikuwa pamoja, mpaka inatokea kwamba yule kijana hiyo mwenye ameoa Betty anamleta watoto na anaenda na anakuja na Betty kuleta watoto kwa nini, kwa baba yao, jambo ambalo halijaonekana kabisa. That means kwamba ile covenant walikuwa wameweka nani Betty na mume wake wa kwanza ilikuwa very strong. So kuna kitu ambacho nazungumza ambacho ni covenant, making covenant. Kwa hivyo jambo la kwanza ukimake covenant, usidhanie kwamba ile covenant unaweza kuivunja rahisi rahisi hivyo. Covenant kuvunja lazima ikucost. Lazima ikucost, na watu wengi ambao labda mmeondoka kwenye ndoa zingine na mja break zile covenant za kwanza, lazima hizo ndoa zitakuwa na shida.
So tukitoka pale, wacha tuingie sasa tuzungumzie mambo, tumalize na mambo inaitwa cult. Cultism. Mtu unapoingia kwenye cult, kuondoka kuingia kwenye cult ni rahisi, lakini kuondoka kwenye cult ni ngumu sana. Kwa sababu kwenye cult nyingi unapoingia ndani kuna maagano. Ni kama kuna maagano unapofanya kwenye cult, unapoingia ndani unatoa sacrifice zako mahali pale ndani, alafu kuna wengine labda kuna mambo fulani mnafanyishwanga pale kwenye cult, kuna wengine hata labda wanapatiwa maji kwenye hiyo cult wanakunywa, kuna wengine sijui wanafanyiwa mambo gani gani kule, wengine wanapatiwa nini, wanapakwa pakwa mafuta. Najua sema kwamba hii mafuta inaitwa anointing oil. Na ndio mimi nataka unifundishe kitu inaitwa anointing oil. Anointing oil si ya kupaka paka watu tu kienyeji kienyeji hivi wenye unapaka watu sabuni. Sio kitu cha si sabuni. Anointing oil sio sabuni. So ukienda kanisa ambalo mchungaji anapaka kila mtu anointing, toroka. Kimbia mbio, hapo ni moto ya kuotewa mbali. Kwa sababu anointing oil si ya kupaka kila mtu. Ati ukija hapa nikupake nikupake na kupaka, unapakwa nini? Kwani wewe amekuangalia kuona kwamba hujajipaka mafuta unahitaji kupakwa mafuta? Anointing oil, kazi ya anointing oil ni ya kuanoint viongozi wa kanisa, wachungaji na kuombea wagonjwa. Lakini ukuta mchungaji hapo ana kila mtu anamwagilia mafuta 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 mafuta, toroka mahali pale, kwa sababu hapo jua kwamba yale mafuta hujui chanzo cha yale mafuta ni nini. Kuna wengine baada ya kumwagiwa mafuta ama kupakwa mafuta, yule mtu anakuanga brainwashed, anakaa pale kwa kanisa mpaka kufa kwake, kwa sababu mengine yana maagano ambayo si ya kiungu. Si anointing yote ambayo inakuanga nini ni nzuri, ingine hata ina maagano ya kishetani. Kuna nyingine ambayo hata imetolewa katika nchi za Nigeria kule, na sana sana kama kuna nchi ambaye inaongoza kwa occultism is Nigeria. Na wachungaji wengi wanapotoka hapa Kenya, akienda Nigeria akirudi, anakuja na nguvu za ajabu. Anakuja anaanza kanisa tu kwa mwezi mmoja, kanisa lina watu 1000, 2000, na linakuwa kanisa kubwa sana, kwa sababu anakuja na nguvu ambazo si za kiungu. Na nataka niwafundishe watu, labda kwa wale watu ambao ni wa cults wengi vile ambavyo wanavyokaa. Ukikuta mchungaji ako na pete zaidi ya mbili kwa mkono moja, ama mikono yote iko na pete, toroka mahali pale kabisa, kwa sababu hizo cult nyingi zina maagano ambayo si ya kiungu. Kwa sababu unakutanga anapofanya kitu lazima ainue pete yake juu, ainue mkono wake juu hivi. So ni ishara fulani anayefanya. Ule mkono anapokuwekelea hiyo mkono, upende usipende, lazima utaanguka chini, kwa sababu uko na nguvu ambaye si za kiungu. Na unakuta sasa kuna wengine ambao pengine hata wameingizwa katika maagano ya kuchinja chinja. Na mchungaji yeyote ambaye alikwambia alikuchinjia kitu, ya kukuchinjia mbuzi ama akakuchinjia kuku, unajua kwamba umeingizwa katika maagano ya premature death. So ni vizuri sana watu wajihadhari na kitu kinaitwa cult. Mahali ambapo mchungaji anakuambia lete mbuzi tuchinje, lete kuku tuchinje, Na mtu ambaye anakulisha kuku na mbuzi lazima ujue kwamba huyo ni mganga, huyo si mtumishi wa Mungu, huyo ni mganga. Cult nyingi zina uganga uganga ndani sana, zina nguvu ambazo si za kiungu ndani, na hapo unakutanga watu wamekuwa brainwashed. Na mtu akiwa brainwashed anaimbanga tu wimbo wa mchungaji, imbangi wimbo wa Mungu. Na nimekuta kuna mtu mwingine anasema pastor, nilipokuja hapo kwako na ukaniwekelea mkono, ninashukuru sana, niliona ulinisaidia sana. Sasa hata juhudi Mungu aseme nilipokuja hapa niliona Mungu, nilikuja hapa na nikaona mkono wako ukanisaidia. So wengi wanaanza kuimba nyimbo za watu, wanaanza kusifu watu, na kiongozi wa dini anapoanza kusifiwa, hapo ndio inaitwa cult. So anapoanza kuabudiwa, watu wanapomsifu, Na hapo ipo inaitwa cult. Na pengine ni name tu baadhi ya zile cult ni aina gani, na labda utashika vizuri kama uko kwenye cult utajua niko kwenye cult na utatoka ndani. Ukikuta mahali mchungaji anashika microphone, anaongea na microphone, anarudi anapuliza microphone, toroka. Kuna nguvu kwa hiyo microphone ambayo si ya kiungu.
Mimi najua jina la Yesu ndio lina nguvu. Mtu anapokuombea katika jina la Yesu, amini. Lakini mtu anapokuwa anashika katika microphone anaanza kupuliza hivi, mwingine anasema anapopuliza anasema receive. Una receive nini? Na hata jina la Yesu. Una receive maroho chafu, una receive mapepo. Kuna wengine ambao wanakuja anachukua maji hivi anaweka kwa mdomo anawatemea. Kama mwingine anachukua maji anawamwagilia nyinyi mnaanguka chini. Kuna mwingine anachukua fimbo anafanya hivi anawaangusha chini. Hizo zinatoka cult. Siku hizi kuna mwingine ambaye anaitwa Natasha. Natasha siku hizi amekuja na ujuzi yake ya mguu. Na kiinua tu mguu hivi kidogo, ana kama anachenga mpira, mnaanguka wote chini. Na hiyo ujuzi yake itoka kwa Kakande kule Uganda. So na kuna cult ambao zimejaa siku hizi.
Na pasta, nikukate kidogo. Kuna wale watu wanasema hawaamini kama Betty Bayo ameuliwa na leukemia. Wewe maoni yako ni gani haswa?
Sasa maoni yangu ni hivi, mimi sitaki kujaji, lakini mimi nilisema kwamba unapoingia kwenye cult, kuingia kwenye cult ni rahisi na kutoka kwenye cult si rahisi. Na ukijitoa kwa cult mwenyewe kuna zile zinaitwa consequences. Kutoka kwenye cult, tafuta mtumishi wa Mungu, tafuta madhabahu ambayo iko strong, utenganishwe na ile cult. Na naona Betty Bayo hakufanya hivyo, hakutenganishwa na ile cult. So cult zingine unapotoka ndani, wengine wanapotoka kwenye cult, wengine wanakufaga. Na unapokufa, unakufanga ili usiweze siendelee kutambua nini? Kutambua kile ambacho kinaendelea kwenye cult. Usidhanie kwamba wakati Betty alitoka kwa Kanyari alifurahi, hapana. Kwa sababu alipoenda huko obvious tu angeenda kutambua mambo ambayo yanaendelea kule kule. Kwa hivyo haikukuwa ni furaha, angefurahi. Dhani kama alifurahi yako kwake Betty kutoka mahali pale, na ametoka kwa sababu ya Kanyari kupatikana na scandal ya 310. So kawaida angefurahi. So mimi sisema huenda ikawa ni moja ya ile ambayo ilichangia yeye kufa premature death. So huwezi jua kwa sababu chanzo sana na msingi sana wa cult nyingi inakuwa ni uchawi, nguvu za giza. Na ukiona mahali ambapo madhabahu inachomewa nyama, watu wanakula kwenye madhabahu na ni kanisa, jua hapo direct hapo ni kwa mchawi ama ni kwa mganga. So ukiona mahali ambapo nyama zinachomewa kwenye madhabahu na watu wanakula, mnakula maagano, hiyo ni maagano mnafanyiwa. Na mnapofanyiwa maagano ya kama yale, yani maagano ya kishetani, maagano ya kuwamaliza, maagano ya kuwaua. So I'm sure wote wanaokula hizo nyama ambazo zinachomewa kwa madhabahu, hao watu kuishi kwao, maisha yao wengi wao itakuwa premature death. Juu jambo la kwanza, mtu anapokuua kiroho anamaanisha hata wewe kuishi kimwili ni ngumu sana, ana control life yako mpaka kufa kwako. So wote ambao wamefanyiwa maagano ya chakula, maisha yao yako hatarini. So kama kuna mahali umeshaifanyiwa maagano ya chakula, iwe ni kuchinjiwa mbuzi, kuchinjiwa kondoo, ama mchungaji amekuita akwambia kuja na kondoo tuchinje, ama kuku tuchinje, hiyo damu ikamwagika pale, wewe uko katika hatari ya kufa, premature death. So na hapo ndio nyota ya mtu inachukuliwa. Na nyota yako ikichukuliwa utasema hivi unaona bila nyota. Maisha yako yako hatarini. So na unapokuta hata Betty Bayo alipotoka mahali pale hakuimba nyimbo nyingi, hata sasa akawa hata ile kuwa fame. Kulirudi chini. So kuna kitu ambacho kiliendelea ambacho si cha kawaida. So mimi sitaki niseme kwamba mimi nilisema fulani alimuua. Mimi sina ushahidi wa kile kilichomuua, lakini nasema hatari ya kukaa kwenye cult. Yes.
Okay, so Pastor, tukimalizia hapa naona watu wanauliza kama wanaweza kukupata. Kuna wenye wanataka kuelezewa more about cult. Kuna wengine wanasema ni kama wameshafungwa. Kuna wengine wanauliza kama wanaweza pata wapi mahali pa kufunguliwa. Sijui kama unaweza waambia ama tuwaambie sisi tu.
Yes, sasa mimi nitawaambia kwamba mahali pa kufunguliwa ni ndani ya Yesu. Mahali pa kufunguliwa ni ndani ya Yesu.
Na kama mimi ukinipigia simu tuombe na wewe, tutaomba na wewe, sitaomba na katika jina langu, tunaomba na wewe katika jina la Yesu. Mimi nitatumia tu mamlaka ambayo Mungu amenipa kuomba na wewe, kwa sababu mimi najua bila Yesu mimi ni bure, bila Yesu mimi si kitu. Labda kama uko mahali pale, uko kwenye cult na hauelewi uko na mambo yako hayaendi vizuri, pengine unaweza kunitafuta unipigie simu yangu. Na kuna wale ambao pia Mungu amewabariki, ningependa pia muwe baraka kwa hawa watu wa slums, hawa mama wa slums na hawa watoto wa slums. Watu kuna wakati tumeenda nawe kwa slum, umeona maisha ya slum venye iko.
Niliona.
Ukoona hata wale watoto kule slums venye wanateseka, waishi maisha mazuri.
Niliona.
So kama kuna mtu ambaye yuko mahali pale anaweza simama na watu wa slums, huwa tunawapatia unga siku ya Wednesday, tunawapatia nguo, tunawapatia nini, hata viatu. Kuna wale watoto tunawasomesha, kuna wengine tunawanunulia vitabu. So kama uko mahali pale na unaweza kuwa msaada wowote kwa watoto wa slamu ama watu wa slamu ama wale ambao ni widows na single mothers ambao hawajiwezi, una manguo kwako na ni nyingi, unashindwa hizi nguo nitapeleka wapi, nitaka nichome ama ni usile choma hizo nguo. Kama zinaweza valika ni vizuri, zile nguo kunja pamoja, kisha nipigie simu yangu nikwambie jinsi nitakavyopata. Na wewe uko pale pia unataka kuwa msaada katika kazi ya Mungu, fanya vile Mungu atakavyokuwezesha. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu abariki.
Amen.